بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. إن شاء الله تعالى ndugu zangu Waislamu, chimdani mukazi wetu wa mfungate kwa halaka yetu ambaye kwamba ya wiki mara mbili. Insha Allah taala tarehe jero ni tarehe 21 Muharram mwaka ni 1438 Hijiria. Ama milad jero tarehe 22 Oktoba mwezi wa 10 mwaka ni 2016. Siku ni siku ambaye kwamba la septi. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake na udaha wake kachivuza nao katika ukazi wetu halaka yetu ya tafsiri Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jerokaneva togola na chikongere aya ya 70 katika Surat al-Baqara biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Chimnani mwe kisa ambaye kwamba auladi Yaqub Banu Israil, auladi Yaqub alayhi salam, kisa yao. Insha Allah Ta'ala kisa hiyo chimala kisa ya ng'ombe mgatima wakomwerane moja wao wakomigwe katika Banu Israil no wasindikana sindikirana. Na yule Musa alayhi salam kusurda wahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgamba kwamba wagambire wachinje ng'ombe huyo akomire ambaye kwamba akomigwe na yuyuke na uyamkomire ambaye kwamba na alonge siku mwa fulani. Bal insha Allah Ta'ala ng'ombe hiyo kala zake na aina yake insha Allah Ta'ala niyo chimle mwe kisa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Allah nachigause waja ambaye kwamba wafahame dini yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamii yetu negause jamii ya dini ya Kiislamu sharafu na izza Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mgati mwetu mnungunere insha Allah biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara aya 70 mnungu agamba vino kwamba qalu wagamba ud'u lana rabbaka. Musa alayhi salam chilombezeze lana suwe rabbaka mnungu wako yubayyin lana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnungu wako nachikie wazi ma mbwani yo hiya ng'ombe hiyo ng'ombe gani? Lianna innal baqara ng'ombe zozo katika asali ya ng'ombe siwe kama chwa badia machwafugaji ng'ombe tashabaha alaina kotusua ama ng'ombe za shabahana za fana fanana china aina nyingi na nyingi sana kabisa. China ng'ombe ambaye kwamba maivuivu, china ng'ombe nritu, china ng'ombe zikungala, china ng'ombe zinhundu, china ng'ombe zinritu mgati ambaye kwamba zina malaba ya kungala. Pia china ng'ombe zinhundu nhundu wako ambaye kwamba hukufahamika numazi ambaye mazi ya nhunde. Tashabaha alaina kama sio wafugaji wa zana wa Israeli ng'ombe zetu ambaye ng'ombe kwetu sua ambaye kwamba zafana fana ila kina kala nyingi na nyingi sana kabisa. Wa inna chwenasu insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaneva anaunga la muhtaduna ambaye kwamba na chihanune. Na yule Musa alayhi salam wakati akawa na kidogo weza dalili ambaye kwamba za kuelewa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, no ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe kia wazi kwa kuaga mbele ng'ombe hiyo aina yake. Tayib. Qalu wagamba marka ud'u chilombezeze lana suwe rabbaka Mwenyezi Mungu wako yubayyin nachikia wazi lana suwe ma mbwani yoyoyo hiya ing'ombe ng'ombe hiyo ni kala gani ni aina gani? Lianna innal baqara ng'ombe katika ng'ombe tashabaha alaina katika ambaye kwamba tabia yetu suwe na wafugaji suwe ng'ombe kwetu ambaye kwamba zafana fana zinakala nyingi na nyingi sana kabisa. Wa inna suwenasu Kanevo nachikia wazi Musa alayhi salam unachigambire ng'ombe yo kwa chindedi ni ng'ombe fulani fulani, insha Allah Mwenyezi Mungu kaneva anaunga la muhtadun ambaye kwamba nachanune. Qala Musa alayhi salam gamba innahu Mwenyezi Mungu yaqulu kamgambani innaha yoyo baqaratun ni ng'ombe la dhalulun haishege male. Kalimatu dhalul ni kilima ambayo kwamba chigambe hewahi kujamanya kazi male, manake hewahi kushegea male, kujamanya kazi marka kuna aina matatu ng'ombe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ene mwengano ketil mama aina mbili kazi til mama kwa rabia honde ng'ombe ambaye chipindicho ng'ombe ambaye kwamba nazikarabia honde nazikateka mazi na mafusto ziketira ambaye kwamba katika mimbakhliha katika virigwa vao. Tayib. Ama ng'ombe nazikalima honde madiwi ya ng'ombe yafungwa majembe kunyu mana kalima honde. Tayib. Alama ya tatu ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tilmame ni katika alama ambayo kugamwa ambaye kwamba kuteka mazi mwekaya ifunge katabu iweregeshe mazi mwekaya kwa kila mtu ambaye kila nyumba ikamwagire mazi. Pia ambaye kwamba alama nduhu ambaye kwamba la dhalulu hewa ikushegea male, maana yake hewa ikujere kwa katabu male, ama hewa ikulima nkonde male, ama hewa ikutungwa mpula ama ambaye kwamba na wafungwa lijamu male, ni ng'ombe ambaye kwamba haina aibu yose male. Tayib. Qala Musa alayhi salam na agamba kwamba innahu Mwenyezi Mungu yaqulu kamgambani innaha yoyo baqaratun ni ng'ombe, ng'ombe yo la dhalulun haiwai kushegea male, tuthiru al-ardha wala ambaye kwamba hewa hii ambaye kwamba kulima konde male, ama hewa hii ambaye kwamba kujingaso msanga yoipakure mzigo male, wala tasqi al-hartha wala hewa ikula kwarabia konde male, liana ng'ombe ni katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chihire ng'ombe ambaye chizishegeye chizipakire na ng'ombe ambaye kwamba nyama zake na chije ni halali. Allah tabarak wa taala chigamba kwamba tuthiru al-ardha hewa ikulima ng'ombe male, wala tasqi al-hartha wala hewa ikwarabia ng'ombe ma al-hartha ni ng'ombe musallamatun inawamani, manake itulia inawamani, la shiyata fiha safra'u la shiyata fiha, marka ni ng'ombe ambaye kwamba chanchibiti uchanchibiti wake na ambaye kwamba hauna aibu mali. Madama aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya 79 69 Allah kachigamba kwamba Allah tabaraka kachigamba kwamba innaha baqaratun safra'un faqi'u launuha, lena ni ng'ombe ichanchibiti na ambaye kwamba launi yake yafurahisha, na huyo neisinye na ng'ombe hiyo ambaye kwamba meso yake yatamana tisinye ng'ombe hiyo. Kwa hivyo marka la shiyata fiha safraun la shiyata fiha, marka ni ng'ombe chanchibiti na uchanchibiti yake ambaye kwamba huna aibu mali. Tayib. Musa alayhi salam akatakalo ngazana Israeli hivyo qalu nagamba alana halusevino jiita kuiza bilhaq bilhaqi haki kulongwa na yula Musa alayhi salam mdaino yose ambaye kwamba chikalonga nawe uchifahamishe dini ambaye kwamba ing'ombe yochikia wazi nokachizungulusa nokachipiga kona kona. Alana halusevino jiita kuiza ambaye kwamba bilhaqi kuiza ni haki yenyewe. Fadhabahuha waichinja, fadhabahu waichinja ha ing'ombe waichinja wamana ni waja kadu wakaribia yafaluna kwa kwijamanya, wakaribia ambaye kwamba na wakunga warhebeki wasiye kwijamanya, marka wakaribia mabahati kwa kwijamanya. Kilmatul kadu wakachike tafsiri ya kunyuma katikajinga kunyuma nadhani ni Ashari yetu ya katatu yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adha'u lahum mashaw fi. Allah tabaraka wa taala gamba yakadu mesoya ambaye kwamba wabahatika ama kwamba yakaribia mesoya ya kubakula umwangaza ama yabakula ambaye kwamba ukumulikira kumulikira mesoya ambaye kwamba yakaribia na kubakula. Marka kilmatul yakadu ni chunu chia ambaye mru yakunga chijamanye Yeye akunga chileke na ambaye kwamba no bahatika ambaye kwamba achijamani. Ama yakadu, kalimatu yakadu ni mtu ambaye kwamba yeye akunga yeye atere akunga laga akunga ike mkono hasi ama akunga avunike no ambaye kwamba badbadika marka hagwere hasi ama yeye akunga yeye atere akunga inwe chika chake kwa akunga agwe hasi ambaye kwamba no arebwa ni mti ama kahandamira mahali chaga mafuani kakaribia na kakaribia na kulagala hasi msanga ama kabahatika kanusurika. Marka kilmatu yakadu katika tafsiri ambayo kwamba chizigula achigamba tafsiri za kubahatika na kukaribia, asaha ni karibu zaidi ambayo kwamba ni kilmatu kukaribia. Tayib, wakaribia marka kwa kuchinja. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Banu Israil ni watu ambaye kwamba mitwa itogire chilonga kwa zamani, na kwamba tafsiri ino insha Allah Ta'ala nazemu yone neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengire ila wagauka ni watu maasi. Qalu wagamba ud'u chilombezeze lana suwa rabbaka Mwenyezi Mungu wako Musa alayhi salam chilombezeze wowe ilava maulungu ambaye aumbire wowo imani yao iva kwamini kwamba waamini mnungu ni mtu marka waila vao marka yubayina chade lana suwe mani mbwani hiya ng'ombe yo mbwani yo liana innal baqara ng'ombe zote tashabaha alaina katika sura ambayo kwamba ada Banu Israil kawaida kwa ng'ombe wazimanya kila aina mifugo yao de tashabaha alaina marka ng'ombe hizo marka zafana fana zina china aina nyingi ya ng'ombe katika wafugaji suwe wa inna sunasu marka insha Allah mnungu kaneva naunga la muhtaduna chihanune. Qala Musa alayhi salam agamba innahu Mwenyezi Mungu yaqulu kamgambani innaha yoyo baqaratun ng'ombe la dhalulun haiwahi ambaye kushegea mali tuthiru al-ardha wala haiwahi kulima ng'onde mali wala tasqi al-hartha wala haiwahi kurabia ng'onde mali musallamatun inamani manake dainamani. Tayib, la shiyata fiha maana yake safraun ni ng'ombe chanchibiti la shiyata fiha marka chanchibiti wake marka hona aibu mali. Qalu no marka al'ana halusevino Musa alayhi salam ji'ita kuiza bilhaq bilhaqi marka haki kulongwa lokachizungusiza mbwani tukachigamba ni ng'ombe zehe marka ni ng'ombe ambaye bikra awanu baina dhalik kuchigasa kuchigamba si bikra wala si ng'ombe izeheke wala chigamba chanchibiti lakini hausevino kuchikia wazi madamu chigambire musallamatun haina ni ng'ombe ambaye kwamba ina amani la shiyata fiha wala haina aibu yosu chanchibiti wake chanchibiti ambaye ivio manyikane. Qalu nagamba al'ana halusevino jiita kuiza bilhaqi kuiza kwa haki fadhabahu waichinja ha albaqara ng'ombe ichinja wama kaduna ni waja ambaye kwamba wakaribia yaf'aluna kuijamanya ni watu ambaye kwamba hakunga waijamanye ambaye no anusurika kwa kuijamanya ng'ombe ambaye kwamba kuichinja. Tayib, wakati akichinja ng'ombe kaje kulagala mbwani marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awali kachigambire kisa ino katika gamgwa chilongana mnomo kwamba wakomera na mgati mwao katika Banu Israil moja wao wakati umu ambaye kwamba na wakaishi hamwenga tobaya ambaye kwamba zana Israil na tobaya tuswe tofauti mgati mwao ambaye kwamba wagamgwa nyuwe mwingira shirki mara awali wengira shirki wabudu ng'ombe wakabudu ng'ombe wakajika Mwenyezi Mungu kadanya makundi maidi watawana wakataka toa na kajika Allah tabaraka wa taala gamba tobenyu ukubali wa hivyo marka lekana nani hanonaho marka wakomera na mgati mwao Allah naho nyesa toba ambaye yakuleta wagamgwa marka chinjani ng'ombe uyo mkusindika sindikira na bambaye kwamba uya mkomere na mlonge mwenye yeye nafufuki na longe. Tayib, wengira kupinga ismarka ambaye kwamba wagamgwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chinjani ng'ombe wasore ng'ombe na wachinja tu basi kisa ambaye kwamba ni ajika lakini waivuta kisa kila ng'ombe wengwa waimanye lani wantu mitoi itogere sana kabisa. Fafa'alu ma tu'mar wakati vya gamgwa jamanyani chumuamrish wa jamani marka mitoi itoga sana kabisa marka kisa yenyewe marka sino marka inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agamba wana Israeli wadhkuru kumbukani wa idh wakati qataltum komerani wazana Israeli kulongwa nao hano ni wazana Israeli ambaye kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati nakaishi nao au gamgwa mkomerani na liana mbwani watatezao na nao ambaye kwamba wakomerani Muhammad alayhi salatu wassalam wakati neya wa Israeli ambaye kwamba kugambirwa tauhidi kamilike wa kulemera wagambwa mara kwa zanyo Israeli ni sifa zanyo somaha mkomera na mgati mwenyu niyo mwakana na watetezi nyo wakomera mgati mwakomerana de wakati akomera na kaji kana ambaye kwamba bishana mgati mwa kumkoma we deno chagamba chinja ni ng'ombe marka kisa hiyo wagambirwa marka kumbukani maana yake ni hivyo. Wadhkuru kumbukani wa idh wakati qataltum komerane nafsan luh ama qataltum komira ambaye nafsan luh mukomire faddara'tum fiha ambaye kwamba msindikana sindikirana fiha katika nafsi hiyo ambaye kwamba ikomigwe faddaratum msindikana sindikirana. Imam Bukhari Muhammad bin Ismail al-Bukhari katika tafsiri yake Sahih al-Bukhari faddaratum fiha gamba kwamba ikhtalaftum ambaye kwamba mkhilafana mgati mwenyu mgamba we kumkoma we uja mkoma we marka faddaratum ni kusindikana kwa khilaf wasindikirana wote na khilafana fiha katika mbango ya akomigwe mgati mwenyu ambaye kwamba msindikirana. Wallahu Mwenyezi Mungu mukhrijun kamlava ma yujakuntum ne mgati mwenyu ambaye kwamba taktumuna na kefisa ama namkamfisa na kefisa mgati mwenyu na ifisize mgati mwenyu akomere mru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamlava. De kwa sababu mnavizana mbwana inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila uwezo ana nao. Tayib, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadhkuru kumbukani wa idh wakati qataltum ambaye kwamba mkomera nafsan lu fadda'ratum fiha msindikira na mgati mwenyu katika nafsi hiyo. Wallahu Mwenyezi Mungu mukhrijun kamlava ma yujakuntum ambaye kwamba mgati mwenyu taktumuna na kefisa. Faqulna chimgambani ama faqulna chuagamba idribu itoweni hu ingombe marka idribuhu idribu itoweni hu ingombe hu iyo keli echo chake ambaye kwamba dhamiri ivuzoni kwa ngombe inshallah taala tafsiri kaneva mnaelewa mwenga mwenga na mfahamu zaidi haraka sana kabisa na namgoke mufassir. Tayib, faqulna chimgambani idribuhu ambaye kwa idribu itoweni hu ingombe bibadhiha itoweni upande no itoa marka wakagamba itoweni upande no itoa. Ikrima na Ibn Jarir tafsiria wakati kamba kutafsiri agamba kwamba wagamba kwamba faqulna chuagamba idribu itoweni hu ingombe bibadhiha bibadhi albaqara ngombe hiyo ambaye kwamba upande itoeni upande. Tayib, marka niyo waitoa marka waitoa upande ambaye kwamba kwedi wambo waitoa huko, lakini ulama mufassir agamba kwamba ngombe ya haitoigwe wala hadithi ya Mtume Muhammad tafsiri hakuna mali wala ayando hitafsiri ya ngombe haitoigwe hakuna mali, lakini ruwara za Israeli zikulonga ziuko ambaye kwamba lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba wahadithu an bani Israil wala haraj, wana Israeli historia simule na hina shida male, lakini kwamba waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, huyo ambaye kwamba anazigirize mbulisongire hakika ukazi wake ni ukazi wa nari. Marka ruwara za Israeli kama itoka kwa mchira ngamba itoka kwa diwambo do kulume ama diwambo do kumoso tafsiri ya marka wallahu alam nungu amanyize. Kadhalika marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba faqulna chuagamba idribu itoweni hu ingombe bibadhiha bibadhi albaqara ngombe hiyo ambaye kwamba itoeni upande. Kadhalika no itoa marka wakitoa kajika kadhalika kama hivyo. Wamangana agamba ulama mufassirin wagamba ukome utore ngombe ukome gani ni ukome wa muujiza wallahu alam ukome wa chwa kumanya na ni mtwinhiba na ni mdugali ba na ni mdunga ba na ni ngomore ba na ni mkobonko ba wallahu alam nungu nyamanyisi. Tayib, faqulna chamgamba faqulna chuagamba idribu itoweni hu ingombe bibadhiha itoweni upande no itoa marka. Kadhalika kama hivyo marka yuhyi Allahu almauta Mwenyezi Mungu kadaha ambaye kwamba kuyusa chifire wayuriku Mwenyezi Mungu kamhonyesani ayatihi alama zake ama aya zake. Kwa sababu gani? La'allakum patagaluka ambaye kwamba taqilun wajawamanyizi wajawajuzu wamanyizi. Sababu ya ambaye kwamba ng'ombe ino ifire ng'ombe mara kwanza ng'ombe ichinjigwa hano mara kwanza hagona mru kafa ni maiti amkomera ni mosha kumanyikana Yakaida ambaye kwamba kwa soligwa ng'ombe naho yo imesa gambwe chinjeni. Ng'ombe yo imesa na ambaye kwamba yo ifire nao kwamba yagambwa na itoeni upande wa ng'ombe yo ifire. Onyesha muujiza soma. Onyesha muujiza mkuu na mkuu sana kabisa. Ni muujiza mkuu mrafire ambaye kwamba hagambwe mtoeni yeye male ye kafa ni maiti. Kugambwa kwa dakosoligwe ng'ombe ichanchibiti haina aibu wala ambaye hishege helimire honde yose. Ichinjigwe ichinjeni we chinja. Nagambwa bado itoeni upande oitoa upande ikaji ambaye kwamba yuja mto yuja komiwe kayu kachimala chik nagamba ambaye kwamba siko mwa fulani. Tayib. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala no ambaye kwamba kada hakuyusa ambaye kwamba chifire. Faqama no achimala mhuyo marka faqala no gamba qatalani fulanun fulani yani komire. Qala Ibn Abu Hatim nivakula gamba kwamba akachimala akaja gamba Mwenyezi Mungu ankomire ni fulani. Tayari Mwenyezi Mungu kaito adala soma kawapanga hagati soma khilafu ya jika marka. Wadhkuru kumbuka zinaweza wa wakati qataltum qamar nafsan lahu fadara'tum fiha, msindikirana katika uluhu wa mgati mwenyu, msindikirana kumkomawe kumkomawe. Wallahu Mwenyezi Mungu mukhrijun kamladha ma yuja kuntum na mgati mwenyu taktumuna na kefisa. Faqulna chuagamba idribuhu itoweni hu ingombe bibadhiha upande. Wakaitoa no itoa marka wakaitoa kajika. Kadhalika kama hivyo yuhyi Allahu almauta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kada hakuyusa ambaye kwamba chifire. Wayuriku Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mwenyesani ayati aya zake la'allakum patagaluka ambaye kwamba taqilun, waja ambaye kwamba amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayurikum ayatihi, Mwenyezi Mungu kamwonyesha aya zake kama mbali marka. Kadhalika yuhyi Allahu almauta thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, wakati agamgo ambaye kwamba Musa alayhi salam akagamba kwamba komeane mgati mwenyu, naga Musa atattakhiduna huzwa kujetara msezigomia. Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Na ismarkas ambaye kwamba no watoza nguto niyo wako mwaose wanza wasabahu kawase no afa baada kana yusomak ni muujiza. Wayurikum ayatihi, aya za Mwenyezi mara kwanza aonyesha na Israel, onyesha mahali hengi na hengi sana kabisa. O wakomigwa gutire na nguto izo na ambaye kwamba na pia Yusuf. Wa hadhihi qissa yona pia ni qissa nduhu wa qissa nduhu ambaye kwamba mbwana alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara almaut. Ay longo tafsiri yake inshallah taala. Wo wafosize mwezi kaya zao naho wakunyirika unyonje wa kolera wakusama wakunyirika chifo. Mzungu agamba mwanyirika chifo soma, mwanyirika unyonje nsere zemie soma, mutu ifani no afa marka wose no afa. Thumma manake Mwenyezi Mungu ambaye kwa Yusa. Tayib. Kisa nduguna ambaye mbani marra ala qariyati wa hiya khawiyatun ala urushiha, ambaye kwamba kuna mtu mmoja katika Banu Israili Mwenyezi Mungu Subhanahu mtume wake ambaye kwamba Luqman al-Hakim amwaliba kuitafsiria kwamba kajinha kaya ni katika kaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoitumuke ifire. Nagamba kaino Mwenyezi Mungu angayanze vivi kuyusa nao tena no akomwa mara kwanza miaka ami miaka mbokolo baada na yuso nao iyo sohonyo kama na Israeli ambaye kwa Mwenyezi Mungu kada kuyusa chindu. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ambaye yena pia wadege wanne ambaye kwamba gamgwa dumwe dumu wa nyama nyama baadaye akakadumwa dumu akaji kana pia wadege waja marka wagamgwa wetange. Musa Nabiullah Ibrahim alayhi salam kadumula wadege nansuwa na madege gari mwagamba nansuwa kazidumwa dumwa mambo ambo tumbo tumbo nyama hake hake kawapanga pa kila mlima kaka funga nyama na agamba madege sodi yambasa baada ya kupuluka. Kadhalika yuhyi lahu almauta wa yurikum ayati la'allakum taqilun. Mako zana Israel khisa za nyingi na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah anafahamisha Uislamu pakajira wa meso na unafahamisha Uislamu. Tayib. Kadhalika kama hivyo marka yuhyi Allahu al-mauta, Mwenyezi Mungu kada kuusa chifire. Wa yurikum, Mwenyezi Mungu kamonyesha ni ayati ya zake kwa sababu la'allakum patigaluka ambaye kwamba taqilun, waja ambaye kwamba wamanyize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumalisha. Thumma baada yake mkonyezo muujiza wa mkaji kana ho hajamkunga mtongale dina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala male Qasat zinyala qulubukum, nyoyo zenyu zinyala, nyoyo zenyu zinyala. Min ba'di dhalika, baadaye mbuli yo ng'ombe mkaitoa upande ikayu mtu afiri akayuyuka, baadaye akimkikia wazi mkajikana. Thumma baada yake qasat zinyala qulubukum, nyoyo zenyu zinyala. Min ba'di dhalika, baadaye mbuli yo baada yake zinyala nyoyo zenyu. Fahiya nyoyo zozo, fahiya nyoyo zozo kal hijarati, kama mayuwe. Nyoyo za Israeli Allah tabaraka wa taala kachigamba nyoyo ni kama mayuwe, au ama eguba ashaddu, zishinda kutoga, kaswatan mayuwe, zishinda kunyala mayuwe, nyoyo zao zishinda kunyala mayuwe vi ambaye kwamba yatogire kunyala. Wa inna min alhijarati, mayuwe yoyonayo lama wakati mayuwe yatafajjaru yabubujuka minhu amayuwe ambaye kwamba al anharu mito mayuwe mara doditogire naho kwamba dabubujuka mazi dalawa mazi dalawa mito ya mazi. Wa inna minha milima yoyo lama wakati ambaye kwamba yashaqqaqu ambaye kwamba wapasuka pasuka fayakhruju mlima walawa minhu mlima huo ambaye kwamba alma wala mazi na muona mlima kula mazi si ajabu ma kwa nywe. Wa inna minha milima yoyo lama wakati yahbidu yahalamuka ama yetika min khashiyati Allah kumunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mallahu Mwenyezi Mungu si ujama ale bighafil uja ghaflika kuzimiza amma chi ambaye kwamba ta'malu lam kujamanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanachitili mama nyoyo za zana Israeli inazishinda mawe kutoga, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu ndo achigamba kwamba milima ino ambayo kwamba yamtasbiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhi ino ambayo kuwa na mkulonga mwikale mnanga mwake naho kwamba yamtasbiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusabbihu lahu samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna. Tayib, wa in min shay'in la yusabbihu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agamba kwamba tusabbihu lahu sab'u samawati as-sab'u, samawati mfungate zose mtasbiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ardu nomsangano pia mtasbiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man fihin, icho sasa msangano chose chamtasbiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chinu cha somsanga chikulanga illa chamtasbiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal we ambaye kwamba ugamgwa nyoyo yako itoga binadamu ishindire ambaye kwamba mawe au ashaddu qaswa au ashaddu ama kwamba ishinda ba kwamba ishinda ambaye kwamba kutoga. Ayado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, egu Qur'ani ambaye kwamba yateremshwe milima egu ipasuke pasuke. Wafikiri bwana, kwani nzito sana kabisa, ni kalamu Allah, lakini kwamba isarezwa bani Adam wa Islam. Allah tabaraka wa taala milima egu ipasuke pasuke, kwa sababu maana milima ilegera, yaonesha milima ilegera, lakini bani Adam moyo wake ambaye kwamba anapatikana kufri na ufasik na kupinga, moyo wake watoga kuliko mawe. Mithali Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kuleta mithali kama hiyo inshallah taala. Tayib, thumma badake qassat zitoga qulubukum, nyoyo zenyu za Israeli ambaye kwamba zitoga zitoga ni marka min ba'di dhalika, baadaye mbuli hiyo mkagambira mkaji kanyo zitoga. Fahiya nyoyo zozo kal hijarati, kama mayuwe au ama egwa mabal ashaddu zishinda qaswatan, zishinda izimawe bakutoga. Wa inna min alhijarati, mayuwe nayo lama wakati yatafajjaru yabubujuka minhu amayuwe ambaye kwamba al anharu mito mayuwe mara bubujuka mito soma. Tayib, wa inna minha, wakati na ambaye kwamba amayuwe ambaye kwamba milima hiyo marka lama wakati yashaqqaqu yapasuka pasuka fayakhruju yalawa minhu ambaye kwamba milima hiyo ama mayuwe yalawa ambaye kwamba almau mazi haja kuwa verenge soma bora ambaye kwamba hali mlima mwetika kapo mwetika mazi mwalawa mazi mlima ambaye kwamba mdima ile mlima mwala mazi marka. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, unaweza kuona kama vile mlima ambaye kwamba yuwe dikulawa mazi mgati mwake, tafsiri yake marka niyo. Tayib, wa inna minha milima yoyo ama mayuwe lama wakati yahbidu ambaye kwamba yahalamuka ama yetika yahbidu, qul nahbidu minha jami'an, Isora katika nahbit. Tayib. Marka yahalamuka min khashyati la kumugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal binadamu malitogiri da bubuju kamazi, malitogiri da lawa mito, malitogiri da halamuka kumugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal loyazima kumugha Mwenyezi Mungu mia. Tayib. Wa mallahu Mwenyezi Mungu si ujamale bighafil uja kuzimiza amma chia marka ta'maluna ambaye kwamba mkujamanya. Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akalawa akaji ambaye kwamba afatadma'una, kwani mnatamamia Waislamu cha Muhammad na masahaba yake wakati wakaanza da'wa kuinula kulonga kuinula kulanga katika Maka na Madina ba watatamala zaidi sana kabisa wa Israeli ambaye kwamba wagambele da'wa watangaze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala mgamba kwamba afatadma'una, kwani nywe Waislamu mmamche Muhammad na masahaba yako mnatamamia an yu'minu, ina waamini Mayahudi lakum nyuwe, mara kwanza waamini nyuwe mnatamamia. Tayib. Waqad hakika kana ni waja fariqun kundi. Tayib. Kundi katika Banu Israil ni waja minhum wa kama Banu Israil yasma'una kalam Allah, kilma ya Mwenyezi Mungu iva, yasma'una Injil, yasma'una Taurat, Taurat ambaye kwamba waiva, yasma'una kalam Allah. Ina tafsiri min katika mufassira kwa tafsiria wamagamba kwamba yasma'una kalam Allah, Qur'ani ina ambaye kwa Muhammad ambaye zile nayo waimanya waiva. Tayib. Wamwana gamba hapana, tafsiri yasma'una kalam Allah amaka weva katika kilma Taurat ambaye kwamba waimanya. Yani Taurat mgati kagambirwa kama Muhammad naeze katika jaziratul Arab wamanya habari wananayo. Tayib. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afatadma'una, kwani Muhammad unatamamia we na masahaba yako ay yu'minu lakum, ina wamamini ni nyuwe. Waqad hakika kana katika wowo, waqad hakika kana fariqun katika kundi katika wowo minhum wa bani Israil yasma'una wa kalam Allah, kila Mwenyezi ambaye kwamba waiva kitabu china ambaye kwamba cha Qur'an kalamullah, laysa bikalami makhluq, Alquran huwa kalamullah, ni katika ambaye kwamba aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Qur'ani ambaye kwamba ni kalamullah, Taurat ni kalamullah, Injil ni kalamullah, Zaburi ni kalamullah. Tayib. Thumma baadaye kaneva ambaye kwamba wanaiva wanajika wanaiyo na mwe kitabu ikani ni haki ino, yuharifunahu waibedela min ba'di ma, baadaye ija marka aqaluhu waimanyizi, baadaye wakaisoma tafsiri yake lafdhan wa maana ambaye kwamba wanaimanya madake waibedela. Tayib. Wahum wa marka wana ya'lamuna wamanyizi, wakati waimanyizi hukumu ya aina ya gamba ni kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam siku ya kiyama, Muhammad ambaye kwamba umatune za ushafii umma wa mwisho ni ushafii Muhammad alayhi salatu wassalam, na Muhammad nabii wa mwisho na anazala katika Quraish katika Makkah. Wakati aija wanaimanya wanaifahamu tafsiri yake na lafdhi yake wanaimanya katika mna Taurati ambaye kwamba waibedela. Tayib. Ile chione na ambaye kwamba icho na bedela na ambaye kwamba wachila vazi na gamba kwamba hadha min kitabi Allah, cha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Siku kama za Israeli ambaye kwamba Mayahudi mgati mwao kuna nana tabia ambaye kwamba yule ngire zina mgati mwao na akamzungusa mweka ya mgose na mvero azungusa mweka mwaibisha fana cho ya zina wamtora debe mweka ya au ngire zina waswaidi weka mgato jina katora debe kunyuma. Muhammad alayhi salatu wassalam akatane mchuma ni hadhir na yaho wa kujamanya tabia hizo ambaye kwamba ambasa mchuma Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammad nagamba kwamba Muhammad mgati mwetu kuna uya kingira zina mgose na mvere ambaye ngira zina katika ambaye kwamba sheria ya Kiislamu ya gavi. Che Muhammad alayhi salatu wasallam katika Taurati yenyu ya gavi mara kwanza. Waga Taurati chwa chigamba kwamba mgati mwenyu nengere zina mzunguseni mweka mwaibisheni alafu baadaye mvuzeni kwake kisha naita kwake. Hukumu yake ni hivyo peke yake. Bal nahana Abdullah ibn Salam ni Myahudi, lakini ni sahaba mchwe Muhammad ka Islamu au ka Muislamu lakini Myahudi. Taurati kama vile sasa. Abdullah ibn mchwe Muhammad naga basi Taurati yenyu kelete. Taurati kete ukaji kaivugulwa ivugulwa wasomezi azi ya Abdullah ibn Salam na Myahudi, Taurati kaimanya lakini sahaba mchwe Muhammad ka Islama yeye naye kipindi hicho.
Tayib. Wakabwaja kajika marka naga malavani aya ze zina hukumu ya zina mbwani. Wakabula kuna aya bewandikwe kwamba manzana huyo nengere zina ambaye kwamba faqtuluhum komeni. Aija Myahudi ya kuisoma ni kia mkono kaigubika kikia mkono. Abdullah ibn Salam ni Myahudi aija na kema namgamba hivi namgamba ya maashara yahud katika Mayahudi nyuwe mkono nyaho mwikie unue mara kwa nuni kulanga. Wakenu mkono kaji ka Abdullah ibn Salam ni asahaba kile Myahudi aya ni isoma yagamba yagamba ni vino uyo nengere zina na komigwe na mayuwe. Dera shetu nacho makaniyo. Marka zina hata zamani hizo ambaye kwamba za Mayahudi na yuko na afi na Ingereza zina kwa bwana mayu. Marka hizo abadan ni kama aya kama hizo inshallah taala. Afatadma'una muamini mia an yu'minu mango amini mia lakum nyuwe. An yu'minu Mayahudi muamini ni mia lakum nyuwe. Waqad hakika kana fariqum katika kundi katika wao minhum wao yasma'una ambayo kwamba weva kalam Allah kwa Mwenyezi Mungu weva. Thumma barakanevo wanaivo wanajikanaho yuharrifunahu waibedela min ba'di ma baadaye ija marka aqaluhu waimanyize baadaye kuibedela. Wahuma wana ambaye kwamba wao kuibedela sio ibedela kwa jahila waimanyize tafsiri yake male ya'lamuna waimanya. Wa idha wakati suano marka laqu wanabirana alladhina waja amanu cha Muhammad na masahaba yake wanaobwira wekae chitutu chimwenga kusimira msigiti nyuma da'wa mayahudi munafiq wake marka waja munafiq wa marka qalu wagamba nafaka amanna nasuchamini kama nywe muamini cha Muhammad nacho kama chikwenyu pamoja kama na masahaba yako na chuamini kama hivyo amini wewe. Wa idha wakati maka khala wanaujo upande ba'dhum baadhi yao ila ba'dhi wanaujo baadhi kwa mashetani yao chinyaka tafsiri yake wanauyo ambaye kwamba kwa mashetani yao ambaye kwamba makafiria makulu qalu makafiru agama mwana vino kwamba atuhadithunahum kwani nywe mwasimiriza mia Muhammad na masahaba yake mwabasa mwezi mikutano yao mwe misigiti yao mwe halaka zao tena mwasibiriza sheria ya Yahudi ambaye kwamba dini yao ivikaa mwaikia wazimia bima chi ya fataha Allah chi ya Mwenyezi Mungu mfungure nywe mwinkire nywe katika neema katika ambaye kwamba mkombolwa katika mahali hengi na hengi fataha Allah cha Mwenyezi ambaye kwamba mfungura mwingine Taurati ambaye kwamba ina Injili kulonga ambaye kwamba wazi ambaye kwamba Muhammad kuiza kwake bima chi ya fataha Allah cha mnunga mfungura alaikum min nywe kwani hamanyi zema alimia liyuhajukum bi ina Muhammad na masahaba yake kitabu hicho na hizo muwagambire neze ambaye kwamba wadode na nyuwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama au inda rabbikum kwa Mungu wenyu bal afala taqilun kwa mna hakri malemia bal mkwaba sa Waislamu no mwagambira siri zenyu zose no mwakupira Waislamu mwagambira bal nyu hamanyi zema malemia hizo mkulonga kwamba Waislamu wana malaika ambaye kwamba kuandika na mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba na mgoke ushahidi ambuzo mlongira ambaye kwamba na mkohukumu mbele ya Mungu hamna hakiri mamenyo kwani waja munafiq marka wingu hakiri wana ambaye marka mabadiri ya makulu ama chigame Makristo ja makulu wa munafiq na Israeli makulu yao na kuaga waja kidogo wakwejiga chwe Waislamu wazina mara upande kwa Islamu mara upande kwa Kristo waja kujana kwa sasa izimbu la munafiq waja na kuwaja hakiri maga matakadana nywe atuhadithunahum bima fataha Allah alaykum mwenye mkasi mriza Muhammad na masahaba yake chumnunga mfungure nywe bal hamanyi zema yuhajukum bi inda rabbikum afala taqilun kwani hamanyi zema alemia icho mkuaga mbira siku ya kiyama na kamuru mena nywe mbele ya Mwenyezi Mungu kwani mhakiri malemia. Tayib afala tadma'u afatadma'una Muhammad afatadma'una unatamamia an yu'minu ina waamini lakum nywe ina nywe na mawe na masahaba yako muamini nywe Mayahudi wamtongora nywe wafikiri kwamba mnatamanao wamia. Waqad hakika kana fariqun minhum katika kundi katika wao yasma'una kalam Allah kila Mwenyezi Mungu waiva Taurati waimanya Qur'ani waimanya. Tayib thumma badaka yuharrifuna waibadala min ba'di ma badaija aqaluhu ambaye kwamba waimanyize wahum wana ambaye kwamba ya'lamun waimanyize kwamba ile ni haki na waibadala. Wa idha wakati laqu wanabirana alladhina waja amanu amini Mwenyezi Mungu Muhammad na masahaba yake qalu wagamba amanna chamini. Wa idha khala wakati wanaujo upande ba'dhum baadhi yao ila ba'd na watu wao qalu wagamba vino wagamba mabadhi wagamba wajamarka wakushagia umunafiq Atuhadithunahum wasimiriza mia bima chia fataha Allah mnungu mfungure alaikum yenyu nywe icho mnungu muhireni nywe mwasimiriza Waislamu mia mbahamanyiza malamia liyuhajjukum bi ina ambaye kwamba Waislamu na kamuru mena nywe bihi kwa chindu hicho inda rabbikum kwa Mwenyezi Mungu wenyu mbele ya Mnungu na kamuru mena nywe bal afala taqilun kwani hamna hakili malamia awala ya'lamu mnungu wajibu marka mnungu abuza majibu agambo wagambire baseku wagambira ba awala ya'lamuna kwani hamanyize malamia anna Allah Mwenyezi Mungu ya'lamu kama nyama yusirruna icho mkufisa wama yu'linuna icho mkuikawazi icho mkuwaviza kwaise mkuchilonga na icho mkufisa ba Allah tabarak wa taala kamanya haina haja muwazuie ma hata wanagambira ama sekuwagambira ba Allah tabarak wa taala kazi ambaye kwamba ni yake. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kawaridia makufari Mayahudi kawaridia kwa ukulu sana kabisa. Awala ya'lamuna kwani hawamanyi malamia anna Allah Mwenyezi Mungu ya'lamu kamanya ma cha yusirruna chi ambaye kwamba wakufisa wakujamanya siri wakufisa nunka chimanya wama yu'linuna cha kwaviza kwa isa kwikawazi nunka chimanya bal jero Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ketil mama Allahu alimul sirr Mwenyezi Mungu kamanya ambaye chifisika chimanya na ambaye kwamba chikuka wazi kachimanya bal wejero ambaye kwamba wabasamru ambaye kwamba akotamilamo ama kusinya wapuluzi kulanga ama kwika jara zake hasa kutega milamo yake bal agama naona chindu mtu kama huyo makashiriki sawa ni mbani ni mushrik mushrikina na huyo na mamwini na mbuizo akujama yule zamini na mbani yena yena mushrikina kama huyo. Bal kuna hadithi zikale wazi Mtume Muhammad kwamba huyo nabasi ambaye kuhan mnakusinya milamuo na amini cha kumgambira la yuqbalu Allahu salatan 40 yawman siku mirongo mina sadi yake mnu haikubali. Hadithi inagamba kwamba ambaye kwamba faqad kafara bima jaa bi ala Muhammad icho Muhammad ezira nacho chose dini yake kufria. Marka shirki ni katika mbuli huna husana kabisa mtu ambaye kwamba amanyize chintu chikwa chila gari luvi mtono hakuna mali ila ni shirki maana hakuna mali. Tayib, bal wanakusinya milamu kaneva wanozigo na wisinyizo sikuja kungafe kaneva amanya mda na uongeze kaneva de kuongeza bal hade kulongoza ma illa wadanganya na Waislamu maana imani yao ambayo ihasi maana Allah tabaraka wa taala yongwa chimwamini kwa tauhidi kamili. Tayib, awala ya'lamuna kwani hamanyiza malamia anna Allah Mwenyezi Mungu ya'lamu kama nyamacha yusirruna chiyamkufisa wama na chi ambaye kwamba yu'linun mkukawazi. Tayib, wa minhum katika Mayahudi wao Mayahudi katika kundi kamid wa minhum katika firqa Yahudi katika makundi kamida ummiyuna na ni ummiyun ummi manake mbwana ambaye kwamba Abdullah ibn Abbas agamba kwamba al-ummiyuna qaumun la yusaddiquna rasulan arsala Allah wala kitaban anzala Allah. Ummiyun ni wantu ambaye kwamba kitabu mtume Mwenyezi Mungu atumigwa hakumwamini, ni wantu ambaye kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu hachimanyize, ni wantu ambaye kwamba risala Mungu hawimanyize, ni wantu ambaye kwamba hadere kuandika wala hadere kusoma. Marka Mayahudi mkati mao namna wasomi namna wa majahil. Marka ummiyun ni majahil, hadere kuandika wala hadere kusoma mala. Tayib, bal mtume wetu Muhammad na pia ni ummiyun, mtume na pia hadere kuandika hadere kusoma male, lakini Allah tabarak wa taala Mtume Muhammad ambaye kwamba kusoma kwake na kuandika kwake Allah kujara hikma. Ama wanasoma wa mangana wa manya mangana majahil, marka hana hasimu wa majahil yao marka za Israeli. Wa minhum katika kundi katika Banu Israel kundi dao ummiyuna nani ummiyun sanu wasomi mali hadere kuandika hadere kusoma mali. La ya'lamuna alkitab kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurat mara kwanza hachimaliza mali illa sipaku wa amaniya illa tama mahane iyao ni tama pa mahane amania ni tama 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 malanga langaira illa wazani yazani amani ambaye kwamba ni tama peke yake. Wa inhum katika wanao tama yao Illa sipaku ambaye kwamba yadhunnuna ni kudhani ya dhani ya maini wadhani ya tu kama na kengere nari na kengere janna. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, wagamba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nari hachikengere ila nari hachikengere muda maalumu manyikane maini. Tayib, marka Mayahudi majahilia wahamaize chintu kitabu cha Mwenyezi Mungu mara kwanza hachimaize mali Taurat hachimaize mara kwanza ni majahili, illa sipaku wa amaniya ambaye kwamba ni tama peke kwa na tama takingire janna peke yake. Yeye hamaize chintu hasomire adere kuandika na hana tama ambaye kwamba hangire janna, bal ni kama mhujera gambire marka sante shule sansome dini sansome chi dunia elimu yake wala mbwani yose nangoke president ama nangoke mwalimu university ambaye kwamba New York High School ambaye kwamba New York University wewe udaire chino kuandika wala udaire kwa Kiingereza udahire mbwani marka dogo ka president marka hode gol ka chino male marka. Lakini ambaye kwamba haina ajabu male mapresident wengi ambaye kwamba usevi na kuchuku maso baadaye Kiingereza masomo. Tayib, mwenga ambaye kwamba chuamanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanusuru na wagosi waje ambaye kwamba kuhudumia wananchi wao. Tayib, lakini mapresident na hukuma dunia mzima aita male ofisi aita mikutano dunia mzima atafsiri ni mtu wake. Tayib, bal kuna huyo agati haja ambaye chikasinya khutba yake kaanikiwa ni mtu ambaye kwamba kwa Charabu kaita ambaye kwa mkutano wa Varabu akaita kuja kaanikiwa barua kwa lugha ya Kisomali lakini kuandikwa kwa Charabu. Chitamo hichi ya chikunga chikalongo kuja kwa khutba ija kaanikiwa Kisomali ambaye kaandikwa kwa Kisomali akaita nachimane barua yake chaandikiwe chia kilimeja kungalonge kiandikwa Kisomali kanza kulonga Arabu wose na waseka naona mia mara kwanza president rais na pia tegemea dunia mzima. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ananusuru ujahili ambaye ubuile peke yake. Tayib, wa minhum katika kundi la katika Mayahudi ummiyuna hadere kusoma ni ummu hadere kuandika wa hadere kusoma mali la ya'lamuna alkitab Taurat mara kwanza yamanyize mali illa sipakuwa amaniya tama mahane wa inhum wana ambaye kwamba tama yao illa ni ija ambaye kwamba yadhunnuna ya kudhani ya mahane fawailun msiba marka fawailun nari marka fawailu marka nari nari hiyo marka taswira hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam min hadithi Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu radha katika Jami' Tirmidhi agamba kama Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam agamba kwamba wailun wadiyun fi jahannama, wailu maana yake ni kolongo danari katika mlima jahannama ndani mwake. Tayib, fawailun marka kolongo danari lilladhina ndawaja yaktubuna alkitaba biaidihim, ndawaja andike vitabu kwa mikono yao. Kitabu hicho nchi marka Biblia marka Biblia ile ambayo kwamba mkiona Biblia ni kitabu ambayo kwamba chiandikwa na mikono chikubedela Taurat. Thumma yuharrifuna min ba'di ma aqaluhum ya'lamun, ni Biblia marka. Tayib, Taurat Yusuf na Kristo unagamba wagamba kwamba sio cha Kristo, unagamba Injili yenyewe mnanayo, wagamba hachina mali. Injili yenyewe usevin asala Injili yenyewe andiko Injili hokipate kwa Mkristo yose mali ila na kwa Biblia peke yake, yani nichoandike wenye wabedele kalima za haki zibedele wasigaza baadhi tupu peke yake. Tayib, fawailu marka kolongo danari lilladhina ndawaja yaktubuna waandika alkitaba waandike kitabu biaidihim kwa mikono yao thumma baada yake kitabu wakachandika wakachajika lazima chingire mweso kwa kitabu chino vitabu vilongigwa ambayo kwamba ni Taurat, Zabur, ni Injil ambayo kwamba ni Quran. Suhufi Ibrahima wa Musa na kitabu lakini kwamba hachitirwe male na hachi bamatizwe male. Tayib, maka kitabu chino cha minwi lazima mweso kwa kitumikire kilima chigambe chino cha Mungu. Tayib, thumma baada yake ambayo kwamba yakuluna wagamba hadha chino min indillah chilawa kwa Mungu chino ambayo kwa min indillah ambayo kwamba cha kwa upande wa Mungu. Tayib, liyashtaru wachitaga bihi kitabu hicho thamanan kwa shilingi ambayo kwamba kwa dunia thamanan dunia ambayo kwamba qalilan kwa dunia ndodo. Fawailun marka kolongo danari lahum dao mimma kwa chia marka katabatu waandike aidihim kwa mikono yao. Sababu ya ambaye kwamba waandike kitabu kwa mikono yao ni sababu ya ambaye kwamba wengine nari. Tayib, wa wailun kolongo danari naho lahum dao Mimma kwa chia marka yaksibuna washege hurio wajamani wakaprinti vitabu wakalunganisha wakajamanya washege asoma ndio washege nari marka. Tayib, fawailu marka kolongoda nari lilladhina ndawa yaktubuna alkitab ndawa marka andike kitabu. Tayib, biaidihim kwa mikono yao. Thumma badaka yaquluna wagamba marka hadha chino min indillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Liyashtaru wachitaga bihi kitabu hicho wachitaga thamana kwa shilingi ama kwa dunia qalilan kwa dunia ndodo. Fawailun wagamba lao fawailun kongo danari lahum dao ndawaja mimma chia kataba wandiki aidihim kwa mikono yao. Wa wailun kolongo danari naho marka lahum dawaja mimma chia ambaye kwa chia yaksibuna ambaye wakamba washegee. Tayib, marka Banu Israil hali ya markaniyo. Tayib, waandika kitabu chao chenyewe waja marka ahlu ilmi wa wasomire lianna makundi maili wamwenga ni ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, wamwenga ambaye kwamba kitabu chao chimanyize male illa wosi wasomi sinambwa na wekala wagamba kwamba na chikengere janna. Tayib, wadhania tu na tamaa yao ambaye kwamba niyo ambaye kwamba kudhania. Tayib, kurira na ambaye wasomiwa wa marka ni wana marka patigwe nari moto sana ya jahannama kwa sababu kitabu chi wagamigwa chisome wa chibedera. Fawailun kolongo danari lilladhina ndawaja yaktubuna waandika alkitaba kitabu chi marka kitabu chi marka Biblia. Tayib, ama Kristo achoandika chini biaidihim kwa mikono yao. Thumma badaki yaquluna gamba hadha chino min indillah, chochila kwa Mwenyezi Mungu. Liyashtaru tena wachitaga chingire mwesoko bihi kitabu hicho thamana kwa dunia amba kwa shilingi qalila kwa shilingi ndodo. Fawailun kolongo danari lahum dawaja mimma kwa chia kataba wandike aidihim kwa mikono yao. Wa wailun kolongo danari lahum ambaye kwamba ndawaja mimma kwa chia ambaye kwamba yaksibuna ambaye kwamba washegee. Tayib, waqalu wagamba ni vino o wamanyize wakengena nari naho wamanyize na ambaye kwamba hawajamanya amali yenu sinyevo kulonga marka. Waqalu wagamba marka lan tamassana an-naru nar hechidale mali nari baheka chidale suwe ilaini marka illa narne chidale ayyaman masiku ma'dudatan masiku yamanyikane ama yahisabikwe ayamu ma'duda masiku ya kuhesabika ama ni mwezi ama ni mwezi na chintu masiku kama yatangwa ma'duda. Marka nari na chikingire muda umanyikane peke yake. Ni muda gani marka huo? Kaulu rajah muda huo kwamba ni siku 40 zia wabudu dibi wengine shirki. Awad wa'adna Musa 40 laila thumma taqaltum al-ijla masiku ajabu ndio wabudu dibidia wagamba suwe nari na chikengire lakini kwamba na chikengire masiku aja ambaye kwamba Musa agambigwe kwamba inabwa siku 40 chibasa chikunge wahi chizima ambaye kwamba kuzuika chabudu dibi masiku aja chingire shirki aja na chikengire nari peke yake siku 40 zinadumka mwezi siku 10 zinasira na chikalavo mwenari ambaye kwamba na chingizwa janna. Siku kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Mayahudi ambaye kwamba amletera Mtume Muhammad katika lamma fataha Khaybara uhudiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shatan fiha sam. Mtume Muhammad wakati akafungula hondo ya Khaybar ni katika hadithi fi sahihain Bukhari na Muslim, hadithi sahihi sana kabisa. Ni katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu warallah. Bukhari keweria 3000 mboko la 69 hadithi hiyo. Muslim ambaye kwamba Ahmed keweria 1977 Nisai fil Kubra keweria 11,355 katika hadithi hiyo. Tayib. Marka katika hadithi hiyo katika fi sahihi Bukhari ni katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhah. Agamba wakati Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam afungule khondo ya ambayo kwamba ya Khaybar, Mtume Muhammad akaitoa zawadi ya mbuzi ambaye kwamba ina sumu, jaribu sumu ya zawadi Mtume akaitoa Mayahudi. Amkedie Mtume Muhammad mtume wa mkome, lakini Mtume hafire male mbuzi ya kimasahaba hadi yumanga kasaba yumanga kafa kwa shirqo ambaye kwamba dagiri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume nagamba marka ijma'u wakutanisheni mia nkutanishani marka man kana min alyahudi ha huna uyose myahudi natani hano jero. Mtume nivagambire Mtume wakati akaetera mayahudi yose akaetera Mtume nagamba kwamba man abukum Chiche nyunyani mara kwanza chigambireni. Wagamba chitu fulani. Qalu wagamba fulanu fulani. Mchume nagamba kadhabtum longo udanto bal abukum fulani chiche fulani. Lekani udanto amwerekeni fulani. Wagamba suwe chwaza na Mwenyezi Mungu ama chuwe chwaza na fulani we karibu na ambaye kwamba jamanya amali zaidi. Mwenyezi Mungu nagamba Mayahudi ni chiche fulani. Tayib. Faqalu nagamba marka sadaqta kulonga chende Muhammad tatacho fulani kulonga chendedi. Tayib. Amba agagamba kadhabna chilongo dando kaneva chongo dando na ambaye kwamba dando tukugundua kumanya. Tayib. Faqala lahum shumnaga marka man ahlun nar, hebanga ni katika ahlun nar nyani ahlun nar wa kwa nari. Faqalu nagama nakunu fiha yasiran thumma takhtalifuna fiha, na chengire sweke kidogo nari baada yake amchibedele nyuwe Muhammad na umati wako uchibedele wewe na ndani. Faqala Rasulullah sallam mchumenaga kwamba mchumenaga mabin ikhsahu wallahi la nukhallifukum fiha abadan, war ingirani mwana rimdani na mkingirani mwana rimdani wallahi hakika mbedeni manyuwe na mkabaki yenyu mwana rimdani. Tayib. Baada yake mchume nauza swali nagamba kwamba naniuza ni swali mbone gambira chindeni naho nanga mnaamini kama ni mchuma chindeni. Qala nagamba na'am ya Abul Qasim, nachokuamini chuze. Qala marka mchume nagamba marka hal ja'altum fi hadhihi shatun summan, mbuzina mwitunga sumu, mbuzina ambaye kwamba mujara sumu mujara chinkwe. Faqala nagamba na'am, ha mchume chijara chinkwe mbuzina. Qala mchume nagamba fama hamalakum ala dhalika, mbwani ambaye kwamba impakire ni mbuliyo imwongeze ni mwereseni kwamba mbuzina yoanzana ambaye kwamba mujere sumu ambaye kwamba kwa sababu gani? Faqala namgamba kwamba arudna chikaunga mbwani kwamba in kunta kadhiban kaneva wimdano chindedi wimtu ambaye mfalme umwenga charabu wa Quraysh umwenga ambaye kwamba akwejiiga iga ni mchume kaneva mchume chindedi ina mbuzina ambaye kwamba isikukulogaba. Lakini kaneva barbaganda yumwenga ambaye kwamba wa Quraysh mfalme wa yumwenga ambaye kwamba akuchidanganya suwe na mbuzini ikukome unaija ambaye kwamba ikukome. Tayib. Wa in kunta nabiyan lam yadhurruk, kaneva mchume haikulibe chinhuma yana chumenga logigwa soma hafire maso wana kaneva mchume marka haikuloga ma mbuzino, lakini kaneva mdano propaganda unaija ni ama na ufe. Marka Mayahudi marka anywantu kama marka mitoitogera hivyo paka wachume na akajaribia ambaye kwamba wapime ilmu yao na uchume wao. Tayib. Marka waqalu wagamba marka lan tamassana an-naru illa ayaman ma'duda, nari haishidale malo illa nari nekachidale ila mdomanyikane mahane. Qul Muhammad wagambe attaqaltum inda Allah, balaniyo ila kwa mnungu nari ambaye kwamba nemdai ni mdomanyikane ila kwa mnungu balaniyo. Tayib. Attaqaltum inda Allahi ahdan, balani ila kwa mnungu wanakugamba ha ila kwa mnungu basi wagambire marka falan yukhlifa Allahu ahdahu, Mwenyezi Mungu bani hakuivuna male Allah vuna balani male wa ufu biahdi ufu biahdikum marka oferi bani zenyu bani zangu ziofie yani ofie bani zenyu marka. Tayib. Marka falan yukhlifa Allahu ahdahu, Mwenyezi Mungu balani yake hakuivuna male. Am amego taquluna mala ngamia ala Allahi mnanga Mwenyezi Mungu machi ya la ta'lamuna chi hamanyisi mwisu malonga ilmu ghaib mia achegere janna mia wagamba suwe nahnu abnaullah suwe chwazana wa Mungu suwe achikengere nari male nari kava chikengere ambaye kwamba achikengere siku limwenga ama achikengere ambaye kwamba na chikengere siku 40 ama siku 30. Tayib. Masiku abudu diwi wagamba kama na masiku achukunga chikengere nari. Tayib. Waqalu wagamba lan tamassana an-nar, nar hikachidale male illa nechidale ayaman masiku ma'dudatan yamanyikane. Qul Muhammad wagambe attaqaltum inda Allahi ahadan, balaniyo msurana na mnungu balaniyo kikengera nyuwe wanakugamba ha basi wagambire marka falan yukhlifa Allahu ahdahu, Mwenyezi Mungu bani akakuivuna male. Lakini amu ya maegu taquluna mala ngamia ala Allahi mnagama mnungu machi ya la ta'lamun ambaye kwamba hamanyize. Bala lekani marka kalimatu bala lekani edebdara marka nyuwe man kasaba huyo nashege sayi'ata nashege vihie chwe chwaza na mnungu hiyo Mungu kachitogola suwe hiyo nahnu abnaullahi hiyo habari ilekeni hana tanga pangwe hano marka mgosi wala mvereba shekhe na sharifu ba shetani na ashabul munkar ba mvuta bangi na mnywa pombe ba ambaye mzinifu ambaye kwamba namda anroba wapangwan hano marka bala alekani marka man kasaba huyo nashege sayi'atan nashege vihiye wa hadat bihi vihiye vake no vamzunguluka manake no vamzunguluka kila mahali vihiye vake no mumuru wako kwa vihiye khadiyatu makosa yake yose nago kamengi no mzunguluka umuru wake faulaika kundijo ashabu nar nar wambuyaze nao hum wao fiha ndani mnari ndani khaliduna waishimo miaka na milele. Tayib balale kani adabdara kulonga chuwe abnaullah hiyo na chekingira nari ambaye kwamba masiku mirongo minne ilmu hiyo lekeni man kasaba huyo nashege sayi'atan nashege vihiye wa hadad bihi qadiyatuhu vihiye vake niyo vazungulukwa no valiganyika no vazungulukwa vajerwa momoro ndani faulaika kundi hijo markali patika alama kama hizo ashabun nari na rambuyaze nao hum wao fiha ndani mnari ndani khaliduna waishimo walladhina waja amanu wajamanya waamini Mwenyezi Mungu waamilu washegee nao as-salihati amalizedi ulaika kundi hijo ashabul jannati janna wambuyaze nao hum wawonaho fiha fil janna mndani mmoja naho ambaye kwamba khaliduna akaishi miaka na milele. Marka janna kaneva na hukumiwa nari no kaishi mwinari miaka na milele kaneva janana ambaye kwamba unahukumiwa janna ambaye kwamba no kaishi miaka na milele. Allah tabarak wa taala chamnambeza ambaye kwamba akachuhukumia janna inshallah taala. Tayib bala alekani man kasaba we nashege sayi'atan vihiye wa hadad bihi vihiyebake wa hadad bihi qadi'atuhu vihiyebake no vamzunguluka faulaika kundi hijo ashabun nari nari wambuyaze nao hum wawonaho fiha fi nari ndani mnari ndani khaliduna na wabakie miaka na milele. Walladhina waja amanu waamini Mwenyezi Mungu waamilu washegee as-salihati amalizedi ulaika kundi hijo ashabul jannati janna wambuyaze nao hum wawonaho fiha fil janna mndani mmoja ndani naho khaliduna waishimo. Wadhkuru kumbukani wazanazareni wakumbukani wa idh wakati akhadhna chimsoereni mithaqa wakati msoereni balani yo bani Israil wazana wa Israil wakati waswere balani manake mbwani chuwaswera balani wakukumbushwa wazana Israil wakukumbushwao wazana Israil wajambaye kwamba wakati mchwe Muhammad na meso na weya uhadhira wakamgwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadhkuru kumbukani wa idh wakati akhadhna chimsoereni mithaqa balani katika Bani Israil twaswere balani bani wa bani gani bani sino marka la ta'buduna illa Allah inna hamabudu mnungu mtuhumale illa mabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib wama arsalnaka min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amga mchwe Muhammad alayhi salatu wassalam wama arsalna min qablika chitumirema katika longozi kwako min rasuli katika mchume illa nuhi ilayhi illa chuwenka wahi annahu wa wahyi wa la ilaha illa kwa Mungu mtuhumale illa ana fa'budun illa mie wanabudu mie maana. Tayib aya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan walaqad ba'athna chilava walaqad hakika ba'athna chilava fi kulli ummatin rasulan kila ummati tuaviza mchume. Kwa sababu gani? Yani ibudullah waabudu Mwenyezi Mungu wajitanibu taquta inna ambaye kwamba taqut shirki na wa ambaye kwamba uhalawire wasiokukaribia. Marka wadhkurukum kana Israeli wa idh wakati akhadhna chimsore ni mithaqa balani bani Israil katika bani za Israeli bani mbani maka la ta'buduna hamabudu male igose khabara maka la ta'budun hamabudu male illa na maabudi Allah Mwenyezi Mungu ya kwanza wabil walidaini bani yake disino na maka wabil walidaini ihsanan wazazi wenyu na ambaye kwamba mmoja ihsan mzazi ihsani yake haikongire mwa Muhammad alayhi salatu wasallam dini yake mali Illa dini za zamani ambaye kwamba Taurat na Injili, Zabur, wazazi haki ilongigwa. Tayib. Wa bil walidaini ihsanan, wazazi wenye ambaye kwamba ukeni ihsan ujumze mbazi. Wadhil qurba, na ukolo. Wa bil walidaini ihsana, kilima hiyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu achigambire Allah ke hukumu mahali ngina hengi sana kabisa. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu kahukumia illa kusio kuabudu illa iyyahu, illa yamani. Baada yake wa bil walidaini ihsana, baada yake wazazi waidi ambaye kwamba jamaa hizo mbani ihsana. Tayib. Wadhil qurba, na ukolo wenu. Ukolo khatari soma. Ukolo khatari marka. Ukolo wako ulunganish. Aya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Isra, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin min as-sabil. Wa ati wekeni dhal qurba haqqahu, ukolo wekeni haki yake. Haki ya ukolo mbwani marka. Chimanya, ukolo na haki chumanya male wa. Tayib. Wal miskina wa masakin wekeni haki. Wa ibn as-sabil, na mpita njia mheni haki yake. Tayib. Wadhkurukum kama idh wakati akhadna chimsore mithaqa barani bani Israil la ta'budun hama buduma illa Allah Mwenyezi Mungu man wa bil walidaini walidunyuna ambaye kwamba wajamanyize ihsana ihsan wa dhil qurba na ukolo wenyu jamanyize ambaye kwamba wiheni haki yake wal yatama mayatima wanatata wiheni haki yao wal masakin wa masakin ambaye kwamba wachingire mikono waqulu longani na wantu wakati mkalonga na uyose uke mkulu kwako ama uke mdogo kwako longani ambaye kwamba waqulu linnasi longani na wantu husnan kilmaidi tegereza ambaye wazanaweza adabu ya mara kwanza hinyigwe mara kwanza unaweza kuona mtu ambaye kwamba akalonga na mtu mjima lazima mtu mjima na kushinda umri ama mgoke na uke mwanafunzi wako ba ama na uke ambaye kwamba kumshinda ilmu ba ama na kushinda ilmu ba ama na goloke ambaye kwamba ni mtu sagiri kwako ba ama ni mkulu kwako ba wakati wote ukalonga na bwanadamu au keni mzungu au keni muislamu wa wakati wote ukalonga nao longana na kilma hili. Tayib. Waqulu linnas, Mwenyezi Mungu agamba kwamba longani na wantu husnan kwa kilma hili wa aqimu zichumizeni naho as-salata saadi zichumizeni da saadi mkudukaje rafiki ziko kana Muhammad mia male wa Taurat saadi duko yuma Injil saadi duko yuma. Tayib. Nabiullah Isa alayhi salam katika kitabu chao choandike kwenye mikono yao agamba kwamba Nabiullah Isa alayhi salam kaingia katika msigiti wa Mayahudi Bani Israil no solawesi no ambaye achima sujudu kapiga magoti yake hasi yani dini alonga wazi lakini wao sujudio ikalavi ingira makanisa badira nasoma Pastor Beda sauti ya mapesa soma atulika huwa dumka sauti mwisho agamba ambaye kwamba ni waombele dua mosekeda ambaye kwamba akomba dua na pia ambaye kwamba afundira soma. Tayib. Marka Mwenyezi Mungu na hanunishe inshallah taala kama kaandika hanuni Mungu hanunishe lakini wanhagire sana kabisa. Tayib. Waqulu linnasi husnan longaina wa kilma yedi wa aqimu zichumizeni as-salata sadi chumizeni wa atu lavani az-zakat zaka zalaveni au ambao kustalehiwe na zaka na wekeni zaka yao thumma baada badake tawallaitum hutuka illa sipakuwa qalilan min bani Israil illa wadodo katika zana Israeli maana wasigala watongere kilma hiyo na waichumiza maana amri ya Mwenyezi Mungu bani alongere Mungu na waichumiza ama wengi wa ambaye kwamba wasiwe bani ambaye kwamba ivuna dini yetu dini ya haki soma Mwenyezi Mungu hagambire wanyirika wose ingira mae Mwenyezi Mungu awanyirika kagamba wa mnyirika soma awasigena kagamba qalilan illa qalila mahane illa wadodo mahane na wasigale watongere balani nyewe waichumize mahane ngwahia ni katika kana Abdullah salam Abdullah ibn Salam bani waifulia waislamu ingira mwidini ikamiliki. Tayib. Thumma badaka tawallaytum wa mhutuka illa sipakuwa qalilan nywe kamida minkum nywe kamida ambaye kwamba balani na waisoili wa antum nyanya ambaye kwamba mu'ridun muwaja ambaye kwamba wenye ambaye kwamba kigeugeu. Wanazara mara kwanza ni watu ambaye kwamba wana kigeugeu zaidi sana wafahamu chinu sevino wagambiro wagamba chamini au tukana wagamba ambaye jamani vino wehigwa wahutukana makani watu ambaye kwamba wanajamiza chindu no waokokana wauya haja ama waitalongozi wagamba chinyani ng'ombe wapinga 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 Wagamu ambaye chongamana na sala ibedelishwa. Wagamu ambaye kwamba chinanshiru higwa. Iyosa kwamba za Mnungu bahakwamini malamia. Bal wa antum mu'ridun, yuba muwaja ambaye kwa mwenye kuhutuka hutuka. Tayib. Wadhkuru kumbukani wa idh wakati akhadna chimsohereni mithaqa balani chwasohere bani Israil chwasohere na Israil chwasohere balani bani mbani mark la ta'buduna msikuabudu illa sipakuwa Allah Mwenyezi Mungu peke yake abudu chodo peke yake. Wa bil walidaini ihsanan, wazazi wenyu na ambaye kwamba mwajamaize ihsan, wazazi mwajamaize ihsan. Wa dhil qurba na ukolo wenyu, wal yatama na mayatima hawana tate, wal masakin ambaye kwamba wa masakin ambaye kwamba hawakujiweza. Waqulu longanina walinnasi wandu husnan kilmazeni. Hey. Tayib. Waqimu zichumizeni as-salata zichumizeni, wa atu lavaniyo az-zakata zakazlaveni, thumma badake tawallaytum hutuka illa sipakuwa qalilan wadodo maana minkum katika nyuwe wasigae mwebalaniyo wachache mahine wengi ambao sibani waivune. Wa antum yanyu ambaye kwamba mu'ridun mwaja ambaye kwamba wageuke ama mwajaba wana tabia ambaye kwamba ya kuhutuka hutuka. Hadha billahi tawfiq wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammad wallahu a'lam.